Chama chetu cha ACT Wazalendo kinaunga mkono tamko, mapendekezo na taarifa iliyotolewa na Amnesty International pamoja na Human Rights Watch, zilitolewa siku chache zilizopita nchini Kenya, zikielezea hali ya mwenendo wa demokrasia, haki za binadamu na utawala bora katika mataifa mbalimbali Afrika, lakini hasa hususan katika taifa letu la Tanzania. Kuna package maalum ambayo imeelezwa ya kuelezea ubinywaji wa demokrasia na ubinywaji wa haki za binadamu, uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari na matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba yanaratibiwa na rasmi na wenye mamlaka mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinaunga mkono mapendekezo na taarifa hiyo, lakini vile vile jambo lingine ni siku za ya juzi kumetokea swala la mwanahabari au msanii wa vichekesho ndugu Idris Sultan ambaye amekamatwa na jeshi la polisi jana. Tulipata taarifa hizo na hatujajua mpaka sasa hivi bado wanamshikilia au walimwachia?
Walimwachia kwa dhamana.
Walimwachia kwa dhamana. Walipata usumbufu mkubwa na kwenda kumsearch huko nyumbani kwake. Kwa hiyo kama chama cha ACT Wazalendo kinaitaka serikali ya awamu ya tano iache vitendo kama hivi vya kuharas wanahabari au wasanii, kwa sababu ni haki yao kikatiba kuweza kuwasilisha sanaa zile wanazozifanya katika jamii, na wala hatudhani kwamba ni kosa la kisheria kufanya kile ambacho amekifanya katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa rais wetu. Ni jambo ambalo serikali na Rais Magufuli anatakiwa achukulie vitu katika namna ya wepesi kama ambavyo watangulizi wenzake walikuwa wakifanya. Baada ya kusema hayo, chama chetu cha ACT Wazalendo kimejiandaa na uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kikamilifu kwa kuunda kamati maalum ya kuweza kusimamia mwenendo wote wa uchaguzi kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa. Na tumeweka mtandao wa kuwasiliana na viongozi wetu katika ngazi zote hizo za mikoa, majimbo, kata na matawi nchi nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.